Elikunda TV kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kulike na kusubscribe akaunti yetu hapo katika YouTube. Lakini pia taarifa iliyotufikia ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe ameshambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake Dodoma. Amekimbizwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tumaini Makene amethibitisha kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe amevamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana. Makene amesema kuwa kwa sasa Mbowe anapatiwa matibabu. Tukio hili linatokea siku moja tu baada ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu kutangaza kuwania nafasi ya urais kupitia chama hicho, ambapo alitangaza kuwasilisha maombi kwa chama ili kupata ridhaa ya kuwania nafasi hiyo, tukio alilolitangaza kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni Elikunda TV, endelea kusubscribe kwa wakati wote kupata taarifa zaidi, na tutakuelezea zaidi kuhusiana na tukio hili na hali ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, na tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu, Jumapili ya mwisho ya mwezi huo, sisi wananchi katika wingi wetu tutafurika katika vituo vya kupigia kura katika sehemu mbalimbali za nchi yetu kwa lengo la kufanya hiyo sala ya raia walio huru, yaani kuchagua viongozi wetu. Kama ambavyo nimewahi kugusia siku za nyuma, sasa napenda kuwataarifu rasmi kwamba nimetangaza rasmi nia yangu ya kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tayari nimeshawasilisha taarifa rasmi ya kutangaza nia hiyo kwa katibu mkuu wa chama chetu kama ilivyoelekezwa kwenye maelekezo yake kwa wanachama wa chama chetu. Nina wajibu wa kutaja kile ambacho kimenisukuma kutaka kugombea nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi katika mfumo wa kikatiba wa nchi yetu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano.